Wabunge wamekuwa wakitumia kila mbinu kujiongezea mishahara yao watakavyo. Baada ya kubuniwa kwa tume inayosimamia mishahara ya maafisa wote wa kitaifa, wabunge walianza mikakati ya kujiondoa kutoka kwenye orodha inayojumuisha maafisa hao. Na sasa watafanikiwa kufanya hivyo iwapo watapitisha mswada unaonuia kubadilisha kifungu cha 260 cha katiba kinachoorodhesha kwa maafisa wa kitaifa. Kwenye mabadiliko hayo, wabunge wanataka kuondolewa kwenye orodha ya maafisa wa kitaifa pamoja na majaji na mahakimu na wabunge wa kaunti.
And I want to say and to make the country aware and our voters that Parliament is under siege.
We have seen people thinking that Parliament has no powers. But we want to invite them. We want to invite them to see what Parliament is able to do.
So whether you are a state officer or a public officer or whatever the definition that you may get over time, if you're drawing funds from the exchequer or the consolidated fund for that matter, you'll still not get away from SRC.
Kwa sasa maspika wa mabunge yote mawili wanapata mshahara na marupurupu wa kiasi cha shilingi milioni 1.4 kila mmoja, na wakipewa mshahara unaopendekezwa, mshahara wao utafikia shilingi milioni 1.6. Wabunge nao kwa sasa wanapata shilingi milioni 1.3 kila mmoja, ili hali wanapendekeza kupata shilingi milioni 1.5 sawa na maseneta. Jaji mkuu anapokea shilingi 900,000, ili hali ataanza kupokea kiasi cha shilingi milioni 1.2, huku wabunge wa kaunti wanapokea mshahara wa shilingi 99,000 kila mmoja, na ukiongezwa wataanza kupokea shilingi 300,000. Mishahara hii mipya ikijumuishwa kwa mwaka inamaanisha kuwa wabunge, maspika na manaibu wao na maseneta wataanza kupokea kiasi cha shilingi bilioni 7.7 kutoka shilingi bilioni 6.6, ongezeko la shilingi bilioni 1.08. Aidha, jaji mkuu na maafisa wengine wakuu katika idara ya mahakama wataanza kupokea jumla ya shilingi bilioni 5 kutoka shilingi bilioni 3.1, ongezeko la shilingi bilioni 1.9. Wakunufaika zaidi watakuwa wabunge katika mabunge ya kaunti watakaoanza kupata mshahara wa shilingi bilioni 8.1 kwa mwaka kutoka shilingi bilioni 2.7, nyongeza ya shilingi bilioni 5.4.
We can't move into an office and the next thing we are doing is amending our constitution. We are yet to reap the benefits, and I would prefer that we move to a situation where we are sitting back as leaders and saying, how much have we gained out of the constitution?
Jumla ya nyongeza ya mishahara kwa maafisa hao wote ni shilingi bilioni 8.4 ambazo Mkenya mtozwa ushuru atarajia kugharamia iwapo mapendekezo hayo yatapitishwa. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.